Kuna mtu nilimsikia Sheikh Ponda akiniambia, nikasema nikipata fursa ya kukutana na Sheikh Ponda nitazungumza naye. 2020 tulikuwa kwenye jukwaa la Chadema ukisimama pia na kumnadi aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Kuna mtu akaniambia kwamba kuna taarifa ya huenda Sheikh Ponda akataka kugombea urais 2025. Una mawazo hayo?
Kwanza katika bahati nzuri tumetoka kuzungumza jambo hapa kwamba katika nchi yetu hatuna mfumo wa mtu binafsi kugombea. Kwa hivyo huwezi ukauliza swali kama hilo ukaniuliza mimi nikakujibu, kwa sababu hata kama ingelikuwa nitagombea basi sitaweza kutangaza mimi. Labda kama ingekuwa niko kwenye chama afu kile chama kikafanya uteuzi, chama ndicho ambacho kitatangaza. Kwa hivyo ukiuliza bwana utagombea, ile swala linakuwa halina nafasi kwa sababu Tanzania hatuna nafasi ya mgombea binafsi. Lakini
Tungekuwa na mgombea binafsi
hiyo sasa huwezi kuzungumzia kitu ambacho hakijakuwepo, maana huwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo, hakijakuwepo. Isipokuwa mimi nitashiriki uchaguzi kwa sababu naona ni jambo ambalo ni muhimu kuhakikisha kwamba tunashiriki uchaguzi, lakini nafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha hasa vijana wale wenye uwezo wa kuweza kushiriki, kuweza kugombea nafasi za uongozi. Hiyo kazi naifanya na nawahamasisha na nawaalika wale ambao wenye mawazo ya kutaka kugombea, basi nawaalika waje, nitawapa mawazo ya namna gani wanaweza wakapiga hatua, kwa sababu ya ni jambo ambalo nimedumu nalo kwa muda mrefu na uzoefu nalo masuala haya ya uchaguzi, uongozi na kadhalika, nimeyafanya kwa muda mrefu.
Na utamnadi tena mgombea ambaye unahisi pia atakuwa ni sawa, utakayekuwa unahisi unapaswa pia kumuunga mkono.
Yaani kwa kawaida tunapozungumzia swala la kuchagua, maana unaangalia mtu ambaye ana qualify, mtu ambaye anafaa.
Na wanakuomba ama wewe mwenyewe unaamua kwamba nataka.
Mimi nashiriki, sio wananiomba, mimi nashiriki, yani kuona kwamba huyu akisimama katika taifa atalisaidia taifa. Basi namuunga mkono kwa sababu hiyo. Lakini si ombwe na mtu. Si ombwe na mtu katika haya masuala.
Na natamani tunakwenda kwenye huu uchaguzi. Huu uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa serikali, uchaguzi mkuu wa 2025. Unashauri nini serikali?
Mimi nashauri kwamba kwanza, yani hivi vinavyotokea kwa watawala, haya yanatokea kuwazuia watu mikutano na nini, yani hiyo ni viashiria vya kuonyesha kwamba uchaguzi wetu unahitaji umakini mkubwa. Kwa hivyo ni matarajio yangu ni kwamba wafanyie kazi mapema haya maswala, especially hivi vyombo vya usalama kuingilia maswala ya siasa. Hilo linaleta matatizo makubwa sana katika chaguzi zetu. Sio matatizo makubwa mpaka maafa. Kama unavyoona 2001 watu wamekufa, watu wengi kule Zanzibar. Na katika chaguzi pia yanatokea maafa mengi hata huko bara pia kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hivi viwe ni viashiria viwasaidie viongozi wetu waweze kuweka utaratibu madhubuti, yani kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, wavidhibiti vyombo vya dola visiwe huru kwa kiwango hiki, maana yake cha kuingilia masuala ya kisiasa. Na nimemsikia nani anazungumza yule nani msajili wa vyama katika mahala ambapo huoni kama ana nafasi katika jambo, lakini anaweza kuzungumzia kitu ambacho kiko nje na nafasi yake na mamlaka yake. Huu utendaji wa namna hiyo unatakiwa udhibitiwe, ndio itakatusaidia ule uchaguzi uweze kuenda vizuri. Vinginevyo kwamba tutarudi kule ambako tulikotokea huko kwenye mambo ya 2020 huko na kadhalika.
Uchaguzi wa 2015 Sheikh Ponda, wapinzani walikuwa na nguvu pia kubwa pia sana. Lakini baada ya 2020, I mean 2020, kuanzia 2020, uchaguzi wa 2020 kitu kama hiko, kipindi kile ambako mikutano ya hadhara imepigwa marufuku, vyama vya upinzani vilipelea vikaa tena havina nguvu. Tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa 2025 tunaona the way Rais Samia anavyopambana na wenyewe Chama cha Mapinduzi wanazungumza yale ambayo wameyafanya makubwa, anazungumza kila kukicha pia. Unawashauri nini wapinzani? Wapinzani wanaenda mmoja mmoja, wako kwenye vyama vyao ili waweze kufanya vizuri kwenye uchaguzi huu. Unawashauri nini?
Mimi na ushauri wangu ni kwamba ni muhimu wakawa na mwafaka. Si miafaka huwa inatofautiana.
Sio lazima uwe na mwafaka kama ule wa 2015, lakini tu kuwe na mwafaka ambao unaweza kuwafanya waweze kufanya kazi hizi pamoja. Kwa mfano juzi niliona baada ya kukamatwa hawa nani wa viongozi wa Chadema, nimeona ACT wametoa statement nzuri kuonyesha kwamba yani hawa ni wenzetu na tunatakiwa tuwe pamoja na wananchi tuhakikishe kwamba tunapaza sauti kwa kuhakikisha viongozi. Ni aina fulani inaashiria kuwepo kwa mwafaka. Na maana kwamba sio lazima uwe mwafaka kama 2015, lakini uwe mwafaka ambao unaonekana kwamba bado wanaweza kufanya kazi kwa namna moja au nyingine wakiwa kwa pamoja. Naamini hilo litasaidia. Na litasaidia ili kwa sababu gani? Pamoja kwamba unaona hii hali inaendelea, lakini wananchi wameamka sana. Yani kuelewa kwamba tunahitaji mabadiliko. Hii dhana ya mabadiliko kwa wananchi kule mtaani ni kubwa mno. Yani wenyewe wana tatizo tu pale na pale mwishoni, namna ya kuwaongoza ndio huwa kunatokea tatizo, lakini wananchi wenyewe wanahitaji sana mabadiliko. Ni nguvu ambayo iko pale. Sasa kama hii nguvu iko pale, wao wanatakiwa tu waweke utaratibu mzuri wa namna ya kuitumia ile nguvu. Wakikaa vizuri na wakiweka tu mwafaka mzuri, kuna uwezekano mkubwa sana hiyo dhana kwamba vyama vimepungukiwa nguvu ni labda kutokuweka tu uratibu mzuri, lakini wananchi wako vizuri sana. Kwa hivyo wenyewe wakiweka mwafaka mzuri, wana nafasi nzuri pia ya kuweza kusaidia mabadiliko katika
Mimi ni kushukuru tumepata nafasi ya kuzungumza naye Sheikh Ponda. Tumezungumza mambo mengi mazuri kutoka kwako, tumepata maoni yako mazuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia ya kukushukuru kwa kutukaribisha tena ofisini kwako hapa.
Na mimi nashukuru sana, na nasema hapa ni ofisi ya ina mambo mengi. Wakati wote tu mkiwa mna haja, basi mimi nakukaribisheni. Kwa hiyo nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, the real icon. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kwa ajili ya kuweza kupata exclusive card kama hizi. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Ponda na tumeweza pia kupata mambo mengi mazuri ambayo naamini pia utakuwa yamekufikia pia. Kama bado hujasubscribe, naendelea pia kusubscribe, lakini tunapatikana pia kupitia kwenye social networks zote, kupitia kwenye mitandao yote ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Nikushukuru sana.